Wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Samia Suluhu kumaliza hii miaka 5 ambayo alikula kiapo siku ya Jumatatu tarehe 3 Novemba mwaka 2025 kama rais wa taifa la Tanzania kwa awamu ya pili, huenda ikawa ngumu sana, kwa sababu mambo hayataenda kukaa rahisi kwa upande wake, haswa baada ya wananchi wa Tanzania kuuawa kipindi hichi cha kura ambazo ziliweza kumalizika siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 Tanzania. Wananchi ambao ni wa raia wa Tanzania ambao wanaishi Afrika Kusini, nikimaanisha South Africa, hii leo siku ya Jumatano tarehe 5 Novemba mwaka 2025 wameandamana katika mji wa Johannesburg wakipinga Samia Suluhu kama rais wa Tanzania. Naomba nikusomee taarifa ambazo nimeweza kupokezwa kutoka South Africa. Zinasema hivi: Watanzania waishio nchini Afrika Kusini wamefanya maandamano makubwa mjini Johannesburg leo Jumatano tarehe 5 Novemba mwaka 2025 wakipinga mauaji ya raia yaliyotokea nchini Tanzania kufuatia matukio ya kisiasa ya hivi karibuni. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, hawa ndugu zetu ambao wanaishi upande wa South Africa, Afrika Kusini, ambao ni Watanzania wameweza kujiunga na ndugu zao Watanzania ambao wako upande wa Tanzania waliokuwa wanapinga utawala wa dikteta Samia Suluhu. Sasa hawa ndugu zetu ambao wako upande wa South Africa wanapingana kabisa na mauaji ambayo yaliweza kutekelezwa na dikteta Samia Suluhu na vibaraka wake. Waandamanaji hao wamesema wanashindwa kuvumilia kuona nchi yao ikipoteza maisha ya watu wengi wasio na hatia, wakidai kuwa mauaji hayo yametekelezwa kwa amri ya viongozi wa juu serikalini. Nasikia ndugu zetu ambao wako upande wa South Africa wameshindwa kuendelea na kazi zao za kila siku, wameshindwa kuendelea na vibarua ambavyo wanafanya upande wa South Africa kwa sababu ya mauaji ambayo yalitekelezwa Tanzania. Hauwezi ukavumilia kipindi ambapo maybe jirani yako ameangamizwa. Hauwezi kabisa, hauwezi ukavumilia, mpenzi mtazamaji. Na ndio maana hawa ndugu zetu wamesema kwamba wameshindwa kuvumilia kuendelea na kazi, na wanadai kwamba haya mauaji yaliweza kutokea kufuatia kwa agizo kutoka kwa serikali kuu, viongozi ambao wako pale juu ni akina Samia, wakiwa wameshika mabango yenye ujumbe "Stop killing Tanzanians, Justice for victims and Samia to ICC". Watanzania hao wamewasilisha madai matatu makuu kwa jumuiya ya kimataifa. Unasikia, hao ambao walikuwa wanaandamana South Africa wamewasilisha madai matatu kwa mahakama ya jinai. Naomba uweze kunisikiliza mpenzi mtazamaji, mambo matatu ambayo wamewasilisha katika makao makuu ya jumuiya ya kimataifa.
Jambo la kwanza, kitu ambacho unapaswa kujua, mabango ambayo walikuwa nayo yalikuwa yameandikwa "Samia must go, stop killing Tanzanians and justice for victims." Kwa hayo mambo matatu ambayo yalikuwa yamechorwa kwenye mabango ambayo yalikuwa yanaonyesha maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea South Africa, wamesema hivi: uchaguzi wa Oktoba tarehe 29 mwaka 2025 ufutwe kwa madai kuwa haukuwa huru na wa haki. Kwa hivyo hao Watanzania ambao walikuwa wanaandamana wanataka uchaguzi wa 29 Oktoba ufutiliwe mbali kwa sababu haukukuwa wa haki na huru. Kumbuka kwamba Watanzania na wao walikuwa wanaandamana wakisema kwamba hizi takwimu ambazo Samia anasema kwamba ameshinda nazo kazitoa wapi? Eti milioni sijui ni 31 kazitoa wapi? Nani kaenda kupiga kura? Wazo nambari mbili ambalo wameweza kulitoa, Rais Samia Suluhu Hassan ashtakiwe katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa kuhusishwa na mauaji ya raia. Hilo ni takwa la pili ambalo wamepeleka upande wa ICC, wamepetition ICC. Walikuwa wanaandamana kisha wakapetition ICC wakisema kwamba Suluhu Hassan dictator ashtakiwe katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa kuhusishwa na mauaji ya raia wa Tanzania. Nambari tatu, wakasema kwamba katiba mpya itungwe ili kurejesha misingi ya haki, demokrasia na uwajibikaji nchini Tanzania. Hawa ndugu zetu ambao wako South Africa wanataka jambo la tatu, katiba mpya itungwe Tanzania ili kurejesha misingi ya haki, uwazi, demokrasia, at least wananchi wapige kura wakiwa wanaamini kwamba watachagua viongozi wao, na uwajibikaji nchini Tanzania. Viongozi wawajibike kwenye kazi zao ambazo wamepewa na wananchi kuzifanya. Sasa hivi viongozi ambao wako Tanzania sio tu kwamba wanafanyia mwananchi kazi, wanafanyia Samia Suluhu na chama cha CCM. Ndio maana umesikia hawa Watanzania ambao wako upande wa South Africa wanataka katiba mpya vile vile ambayo itarejesha misingi ya haki Tanzania, misingi ya demokrasia Tanzania, pamoja na uwajibikaji wa viongozi Tanzania. Maandamano haya ya wananchi ambao wako upande wa South Africa yanakuja saa chache tu baada ya waandamanaji wengine ambao wanaishi upande wa Uholanzi, kipenda Netherlands, kuandamana wakitaka ICC iweze kumkamata Bi Samia Suluhu. Sasa maandamano yametoka Tanzania yameenda South Africa, kutoka South Africa yameenda Netherlands, ama ukipenda Uholanzi. Kila ambacho kimesalia ni dikteta Samia Suluhu aweze kukamatwa mara moja. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?